Karibu tena mpenzi mteule. Miaka ya awali ilikuwa ni kati ya Man U na Arsenal, ni gani kali kati ya Man U na Arsenal, lakini mambo yamebadilika siku hizi, maanake vilabu hivyo vimekuwa vikisuasua kiasi cha kwamba huo wimbo hata huimbwi tena. Sasa ni Arsenal na Tottenham Hotspur. Unapigia upatu timu gani kushamiri ligi ya Uingereza siku ya Jumapili? Nitazipitia arafa zenu mbashara papa hapa, lakini upande ule mwingine wa pili, basi kama nilivyokuahidi hapo awali ni kwamba mwanahabari mwenza Ahmed Bahajj anazungumza na Todosia Ruto. Jina gumu hili la nikata ulimi, mbona nilisema peke yangu? Wewe Bahaj bwana, hebu sema Todosia. Wewe nani wewe Todosia?
Naam. Asante sana mwenzangu Hassan Juma upande wa pili wa studio na shabiki wangu wa Zilizala Viwanjani. Kama tunavyokuambia, shughuli ni watu na mtu ni wewe. Sisi tuko hapa kukupatia majibu ya maswali yako, na tulikuwa tumeulizwa, tunataka tufahamu huu mjadala kuhusiana na fedha za michezo, haswa tukizingatia mwaka jana Rais Uhuru Kenyatta, unajua aliondoa zile pesa akasema ziwekwe katika kuwasaidia wasanii. Kwa hivyo upande wa spoti kidogo ukaathirika, lakini haidhuru kwa sababu Arabu wanasema heri fi kuliko mafi, shanata kile kidogo pia kinatosheleza. Ndio maana kwa ajili ya hayo leo nipo naye rais wa bunge la vijana katika kaunti ya West Pokot, bwana mmoja anafahamika kama Todosia Ruto, yupo hapa tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana bajeti ya michezo. Bwana, kukoje huko? Kwa sababu kuna fedha zinazotolewa, tunataka tupate ufahamu zaidi. Naam, rafiki yangu, hali yako, habari ya safari na shughuli zinakwendaje?
Asante sana ndugu yangu, kwa majina naitwa Richard Ruto Todosia. Ndugu yangu hapa anasema ni ngumu, lakini hilo jina ni si ngumu vile.
Ndio.
Basi mimi vile ulivyosema, mi ni rais wa vijana la kaunti ya bunge la vijana la kaunti ya Pokot Magharibi, shirika ambalo linaitwa Pokot Youth Bunge Forum.
Ndio.
So na mimi pia ni rais wa shirika hilo at the national level, inaitwa National Youth Bunge Forum.
Naam.
So ni shirika ambalo lisilo la serikali ambayo inafanya mambo ya vijana, advocacy. Inaitwa advocacy ama sijui kwa Kiswahili inaitwa namna gani?
Kupigania yani masuala yale haki za vijana.
Na ni masuala ya vijana. Kwa hivyo vile unavyosema mambo ya michezo, hiyo ni idara ambayo kwa muda mrefu ni imekuwa marginalized.
Ndio.
Imekuwa marginalized kwa sababu ukiona hata bajeti ya department hiyo ya michezo ni finyu sana tangu serikali za kaunti zianze mnamo mwaka wa 2013. Tumekuwa kama shirika tukipigania sana kuona kwamba bajeti inaongezwa
Hasa upande wa michezo.
kwa michezo, lakini ni kama kidogo serikali haijatilia maanani sana mambo ya michezo.
Nakumbuka mwaka jana serikali ilitenga zile fedha ambazo kwa kawaida huwa zinakwenda katika hazina ya Wizara ya Michezo ama katika kaunti tofauti.
Yes, naam. Yes. Yes.
Nyinyi kule mlipokea bilioni 5?
Nikwambie ndugu yangu, hizi pesa zinatengwa Nairobi.
Makofi ingine iko wapi?
Hizo pesa tuoni katika county levels, kwa sababu ni zile pesa ambazo tunaweza sema confidently tunazitumia katika county ni zile ambazo zinatengwa katika county hiyo. Manake hii nini ya mchezo, department ya mchezo ni devolved partly.
Ndio.
But sasa unapata kwamba pesa zinatengwa Nairobi, lakini kufika kwa ground vitu ni different.
Zuia hapo.
Amen.
Pesa zile fungu lilopewa kwa kaunti ya huku maeneo yenu.
Naam.
Unataka kuniambia katika bunge la vijana upande wa michezo hazikuwafikia katika mfereji?
Naam. Naam. Asi kutufikia.
Na je, mliulizia na mkapata majibu?
Yeah, tunaulizia lakini majibu yanasema kwamba oh, sijui kuna vitu mingi, mara wanasema zilikuwa diverted. Mimi mara mingi zile pesa ambazo zinatengwa kwa hiyo department, mara mingi unapata wanasema kuna supplementary budget imesongeshwa, imeenda kwa disaster. So hiyo department ya vijana hii ya michezo mara mingi huwa wana rob pesa zake. So unapata kwamba it continues to be marginalized.
Na
Hakuna hata ukiambia chief officer wa michezo wa vijana kwamba tufanye hii tufanye hii, mnaweza panga vizuri, mnaweza ingiza kwa bajeti, lakini baadaye unapata kwamba zimetolewa. Sijui sababu ambazo asiwezi kuridhisha.
zimetolewa. Twende tukazungumze pia katika upande wa taifa.
Amen.
Manake kwa kila mwaka zaidi ya bilioni 200 hutengwa kwa ajili ya masuala ya michezo.
Wewe unaona kwamba pesa hizi zinatumika inavyostahili? Kwa sababu tunaona kwamba kama West Pokot wanalia,
Mimi
viwanja hakuna. Juzi waziri wa michezo ndo anazunguka Amina Mohamed akienda kuangalia ukarabati, wakati kila mwaka kunatengwa fedha, lakini baadhi ya kaunti hata viwanja hakuna. Mombasa uwanja unatengenezwa sasa, kaunti ya Kilifi ukenda ni tifu. Nilikuja West Pokot kule, hali pia ni hiyo hiyo.
Naweza kuambia ndugu yangu confidently kwamba hizo pesa hazinufai, hakuna manufaa katika ground level. Kwa hivyo hata kama kitaifa wanaitenga, hiyo ni kawaida ya Kenya ama Afrika, wanatenga, lakini kazi huko ground inaibwa. So nikimalizia nataka kusema tu kwamba adui kubwa ya mambo ya masuala ya michezo na mambo mengine Kenya hii swa michezo ni ufisadi. Kwa hivyo yanaweza kuwa yametengwa ndio, lakini hayamfikii yule mchezaji.
Kwa hivyo kuna swala la ubadhirifu wa fedha na ufisadi, kwamba zile pesa zinaingia katika mifuko ama makaunti ya watu binafsi.
Naam. Binafsi wachache.
Je, mshafungua mashtaka ama kutoka hapa tunafanya nini ili tuhakikishe zile fedha zitakuwa zinamfaa mchezaji?
Mashtaka yanafunguliwa mara mingi, lakini inaishia ni kama it's like, ni kama mtoni ambao unaisha tu ina swamp, kwa sababu unapata kwamba watu wanastakiwa, wanafika mahali wanapewa bond na inafanywa kesi mwaka 100. So hatuwezi kusema kwamba hatujastaki ama nini, kwa sababu saa zingine kuna vitu vingine unaona tu kwamba nini ku waste time.
Ndio.
Kwa hivyo tunasema kwamba kama hizo pesa ambazo zinatengwa katika bajeti ya kitaifa hata ya kaunti ingetumika hata kama ni 70% saa hizo hizi au wezi wangeiba hata 10%.
Ndio.
Na ningekwambia hapa tungekuwa na wachezaji wengi, wakimbiaji wengi na talents mbalimbali ambazo zinafika mbali katika Kenya hii.
Rais Uhuru Kenyatta dakika chache zilizopita ametoa hotuba yake kwa nchi kwamba korona imekithiri, kwa hivyo bado wataendelea kudhibiti.
Naam. Naam. Naam.
Hii inamaanisha kwamba huenda pia bajeti inayokuja, fedha zetu zile ambazo zilikuwa zinastahili kutengwa katika michezo, bajeti za michezo zitakwenda labda kuwafaa wale wasanii kama alivyofanya mwaka uliopita.
Naam. Naam. Naam.
Je, shughuli za michezo kutoka kaunti kule West Pokot hata na kwingine kote nchini Kenya itaendelea kuathirika kwa kiasi gani, kwa sababu ligi zimerudi?
Kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata kabla hii tangazo la leo, michezo towards mwaka jana mwisho mwisho ilikuwa imenoka, ilikuwa imeanza kasi mzuri, vijana, talent za vijana, lakini sasa wakati wametangaza hii maneno kuban so michezo ama nini, na kuambia itaathiri pakubwa sana.
Hakika.
Na ile budget wanasema kwamba maybe sasa watatupatia unless wapeane na kwa mbinu nyingine, lakini si mbinu ambazo tunajua kawaida.
Ipi mnataka ndio baadaye msiseme kwamba pesa hazikuwafikia?
Tunataka tu watangaze kila ward ama kila county inapata hii, na hao ndio watakuwa in charge, na hii inaanza vile wanatangaza pesa za hii ya kazi kwa vijana. Hiyo tunaweza sema at least inafikia vijana. Lakini hizi zingine yenye wanasema inapitia wizara, sijui wizara ya michezo iko under ministry of, tunakuwa tossed up left.
Za michezo.
Unapata vijana wanaambiwa wako kwa county kidogo, sio wako kwa national. So we are tossed being like left, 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 right.
Sasa wewe sasa hivi uko ni mbunge pale, ni rais katika ile bunge la vijana na michezo inakuhusu.
Yes. Yes.
Kama hali iko hivyo, unaweza kusema wachezaji wale chipukizi, talanta zile, watoto wanataka kucheza soka ama kuifanya kama karia katika siku za baadaye, kuna mustakabali wote?
Yes.
Kwa sababu hali ya kutia wasiwasi itakuwa ni umaskini.
Naam, sisi tuko na vijana ambao wako visionary sana. Wako na sisi mara mingi tumekuambia kazi yetu ni advocacy. Tuna advocate budget iongezwe, tuna advocate hao vijana wachache. Kama saizi kuna vijana katika kaunti ya Pokot Magharibi wanachezea Tusker, kuna mwingine anachezea FC Leopard, kuna mwingine
Twende tu, mumetoa Henry Meja, yupo Tusker, umri wa miaka 19, mmoja wa wafungaji bora mabao 8 msimu huu, na mwingine nani?
Mwingine ako FC Leopard goalkeeper. So yeah, Ochan, yeah.
Ochan. Ochan.
So hao ni baadhi ya vijana na kuna mwingine anaitwa Mark Cheseto ambaye anakimbia ako ng'ambo, lakini ni disabled, lakini ameshinda michuano mingi sana ya kukimbia.
Ndio. Turejee sasa West Pokot pale, nataka tuzungumze kule maeneo yako.
Naam. Naam.
Nyinyi wenyewe kibinafsi, mbali na mchezo wa soka, maanake najua mnafanya bidii haswa hata kuchukua wachezaji kutoka jamii zile zinazopigana kuingiza katika soka.
Yes. Yeah.
Mambo gani mengine baadhi ambayo wewe mwenyewe unaweza kukaa ukasema naridhika nayo juhudi zangu?
Naridhika na hizi zingine kama vile mambo na ya kuleta pamoja majamii kama vile Turkana na majirani zetu kuandaa zile games tunaita Sports for Peace.
Hizo ndio baadhi ya vitu ambavyo tunafanya ambayo inaridhika nayo, gawaje inaongozwa na mashirika ambayo sio ya kijamii, sio sana serikali. Kwa hivyo tunasema kwamba yale ambayo tumekuwa tukifanya zaidi, tumekuwa tukihakikisha kwamba pesa zinatengwa kwa hizo initiatives kama hizo.
Na katika mpango ule mradi wa kusaka talanta, volleyball, mchezo wa soka na mashindano mengine hata riadha, kitu gani mnafanya mashinani kwenda kuzinasa ndio angalau zije zipate jukwaa kama hao wengine?
No, tunafanya kitu inaitwa talent searches. Kuna forums mingi tunaandaa ya talent searches. Tunafanya mkutano mingi ambazo tunahusisha vijana michezo katika grassroots. Kuna local leagues mingi katika grassroots. Hata mimi ni muhisani moja na wenzangu wengi ambao at individual level tuna donate pesa ya kusaidia those small leagues katika county level ya kutafuta talanta za vijana waimbaji, wale artists, tukijaribu ku at least ku uplift kutoka mahali waliko waende waonekane katika ngao la kimataifa.
Ndio. Tutaendelea. Wanasema kwamba mkono mtupu haurambwi na sinia ambayo haina ubwabwa huwezi ukala ukashiba bwana. Watoto, wachezaji, talanta, lakini fedha haziwafikii. Narejea kwa Hassan Juma, kisha baadaye tutakuja tufunge mahojiano yetu, atupatie majibu tunaposonga mbele, vijana wetu mashinani na ukuaji wao wa talanta.
Asante sana Ahmed Bahajj. Anasema kama ni tamu irambwe, au sio? Naam, kuna mchoraji wetu Gams ambaye huwa tulianza makala mapya haya tu kuzindua tu michoro michoro hapa, wazungu wanaita cartoon.